Ya pneumatology, na leo ni Jumapili ya tatu tukiongea pneumatology. Kwa hivyo ni part 3 ya pneumatology, na tulisema pneumatology ni funzo kumhusu Roho Mtakatifu. Tunajifunza kumhusu Roho Mtakatifu. Na tukaanza kujiuliza Roho Mtakatifu ni nani, na tukakuja hivyo tukimjua polepole, na tukaelewa mambo mengine last Sunday ya kwamba Roho Mtakatifu alikuja in a form of, wakati mwingine tukasikia alikuja in a form of dove, wakati mwingine kwa maji, wakati mwingine kwa oil, wakati mwingine tukasikia kwa moto, wakati mwingine kwa wind, upepo. Lakini Roho Mtakatifu ni Mungu, na tulisema wale wa Sunday school tulijifunza nao last Sunday, tukasikia kwamba vile mwili wako ukisimama hivi, una kichwa, una kifua, una miguu, hivyo hivyo huyo ni Mungu ambaye hawezi tenganishwa, kwa sababu huwezi kata kichwa uende ukipeleke pale useme huyu ndio pastor. No, hawezi itika pastor kama ni kichwa peke yake na hakina mwili. Lazima kiwe na nini? Na mwili. Mungu hatenganishwi. Mungu hatenganishwi. Yeye ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote ni kitu kimoja, na hawezi ukatenganisha ubebe mwana uache Baba. Bwana Yesu atukuzwe. Kama ni Mungu ni Mungu. Leo nataka tuangalie gifts of the Holy Spirit, vipawa ambazo Roho Mtakatifu huwa anapeana akishaingia katika maisha ya muumini ama ya mwanadamu. Bwana Yesu atukuzwe. Roho Mtakatifu akiingia huwa anapeana vipawa, na zile vipawa ambazo huwa anapeana zimegawa kwa aina tatu. Aina ngapi? Tatu. Leo tutaangalia hizo aina tatu za vipawa ambazo Roho Mtakatifu huwa anapeana. Vipawa ni kipawa ni gift. Kipawa ni gift. Na gift ni kitu ambayo inapeanwa, na inapeanwa kwa roho safi, kwa moyo msafi. Bwana Yesu atukuzwe. Tumeattend harusi nyingi, tumeattend masherehe ya graduation, tumeattend masherehe ya Pastor's Day, tumeattend masherehe ya kila aina. Na wakati mwingine, wacha niwaambie, huwa tunakuja tunapeana zawadi, na tukipeana hiyo zawadi huwa tunasikia tunaambiwa hizi zawadi ziombewe ndio zipeanwe. Unajua watu hawaelewangi. Sio kila zawadi unapewa unapiga makofi na kufurahi na kwenda ukisema umepewa zawadi. Praise God. Zawadi zingine ni ya kukufunga. Zawadi zingine haipeanwi na roho safi, wamekupea wakiwa na nia. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna watu wanapeana zawadi lakini wako na nia, na ile nia wako nayo sio nia mzuri, sio nia nzuri, ni nia ya kuharibu mambo. Bwana Yesu atukuzwe. Ni nia ya kuharibu mambo yako. Mtoto wako amegraduate kutoka university, wanakuja wanataka kukuonyesha ya kwamba ati ni zawadi wanakuletea, lakini si zawadi ya roho safi. Wamekuja kukufunga asiwahi pata kazi. Kuna wengine wanakufunga ni harusi, tumeshangilia hapo, tunapiga makofi, lakini tunakuta ya kwamba yule mwenye amepewa hiyo zawadi hatawahi pata mtoto, wanamfunga kupitia hizo zawadi. Zina mambo mengi, na ndio maana tukishazipokea pale tunazitakaza ili ziwe za muhimu kwa huyu anayepewa. Kama zilikuja zimefunganishwa na mapepo na uchawi na uganga, tunavunja vunja hizo nira zote ili huyu mtu anapopokea hizo vipawa zinakuwa za kumsaidia. Wakati mwingine tunaenda inaitangwa baby shower ama inaitangwa nini? Kushogia mwana ile yenye wamama wanarusha mtoto juu. Inaitwa aje kwa Kiingereza? Unakuta watu wamekuja wameleta tuguo, mtoto avalishwe, yeye mtoto avalishwe tuguo, mtoto avalishwe tuguo. Lakini kumbe huto tunguo hawakukuja na nia mzuri. Wamekuja kufunga maisha huyo mtoto. Na hiyo ndio huwa tunaiombea, tunaombea those gifts.
Tunazikatakata ziwe ni gifts za maana. Lakini wacha nikwambie, kuna gift ambayo huwa inapeanwa kwa Roho Safi na ni ya kukusaidia, ambayo ni ya Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Roho Mtakatifu anaingia katika maisha ya Mkristo, akishaingia huwa anapeana vipawa. Kuna mambo ambayo hukuwa ukifanya kama haujaokolewa, lakini ukishaokolewa unakuta unayafanya vizuri sana, kumaanisha kwamba wakati Roho Mtakatifu aliingia ndani yako, alikupatia hicho kipawa na sasa unakitumia kwa utukufu wa jina la Mungu wetu. Bwana Yesu atukuzwe. Aina hizi tatu za vipawa, aina ya kwanza ni vipawa ambazo zinaitwa gift of speaking. Ni vipawa ambazo zinaandamana na ulimi wako, zikiingia ndani yako zinakusaidia katika ulimi wako, na zinatumia ulimi wako. Tutaangalia zaidi kwa mapana na marefu, tuone ni vipawa gani hizo ambazo zinaandamana na nini? Na ulimi. Kuna vipawa aina ya pili, nimewambia ni aina tatu, tutaongea juu yake leo. Vipawa aina ya pili ni signs, ni gifts of signs, vipawa ambazo zina ishara, zinaonyesha ishara. Unajua kuna hizo zenye tumesikia ni za ulimi, na hizo za ulimi zitaandamana na sisi kusikia kwako. Tunakusikiliza, tunasikia kweli Roho Mtakatifu amekupea kipawa cha aina fulani kupitia kwa ulimi wako, sisi tunasikia kwa masikio yetu. Lakini kuna zile ambazo ni signs, na signs tutaona kwa macho. Bwana Yesu atukuzwe. Kama Roho Mtakatifu yuko ndani yako, kuna signs ambazo zitaandamana na wewe na sisi tutaona kwa macho, tujue kweli the Holy Spirit is working inside you. Na vipawa za tatu ambazo tutaangalia leo ni vipawa ambazo zinaitwa gifts of serving. Vipawa za kutumika, unawatumikia wengine, unawaserve wengine. Kuna mtu mwenye hawezi serve watu wengine, anajipenda ni yeye na ni yeye na ni yeye. Niliwaambia kuna wakati nilikuwa nikihubiri hapa, I remember very well, kuna yule mama ambaye alikuwa ni mke wa Zebedee kwa Bible. Tulijifunza na nyinyi one of these Sundays. Mke wa Zebedee ambaye alienda akamkuta Yesu, alienda kwa Yesu mwenyewe, akaenda kumwambia Yesu, Bwana mkubwa, niko na vijana wawili kwa hii timu yako. Wangapi? Wawili. Na ninataka wewe Yesu uchukue hii vijana yangu, wachana na vijana ya wanawake wengine, hii yangu moja uweke mkono yako ya kulia na mmoja uweke mkono yako ya kushoto. Na Yesu akamwambia, wewe mama, hujajua ni nini umeomba. Hiyo yenye umeomba sijui kama ukipewa utastahimili. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa nini huyu mama anaenda kuombea watoto wake tu na Yesu ako na disciples 12? Kumaanisha kuna wengine 10 hawatapata msaada kwa sababu mama yao hajakuja kuwatetea. Lakini huyu mama anakuja kutetea hao wake wangapi? Wawili. Bwana Yesu atukuzwe. Mwathani Yesu agocwo. Huyu mama anatetea wake wawili wenye yeye amezaa, lakini anasahau ya kwamba kuna wengine wengi ambao hawajazaliwa na yeye, wamezaliwa na wanawake wengine, na hao ni 10, 10 of them. Wakati ambapo tunaona Yesu ama Roho Mtakatifu akipeana vipawa katika maisha ya Mkristo, kuna mambo mengi ambayo itatufungua mawazo siku ya leo. Kuna mambo mengi ambayo siku ya leo tutakuja kujua ya kwamba, unajua, naturally watu wameamini wale watu ambao wamepewa kipawa cha kunena na ndimi, hao tu ndio wako na Roho Mtakatifu. Wale wamepewa vipawa zingine hawana Roho Mtakatifu. Hivyo kuna mentality ya watu inakuanga hivyo, ama Kennedy hujaisikia hivyo? Kuna watu wanaamini ya kwamba yule mwenye haneni na ndimi hana Roho Mtakatifu, lakini yule mwenye ananena na ndimi huyo ndio ako na.
Unajua, tumesikia hizi vipawa sisi tutazithibitisha kwa yule aliye nazo. Ya kwanza tutathibitisha kwa kumsikiliza, na kuna mwingine tutathibitisha ana Roho Mtakatifu kwa kuona vile anafanya. Na ya mwisho itaandamana hizi mbili za kusikia na kuona kwa yule ambaye anaserve, kwa sababu kwa wakati mwingine kuna mtu anaserve kabisa, roho safi, unakuta anaserve watu bila kuuliza pesa, bila kutaka kulipwa. Yeye anaserve watu wa Mungu, amepewa kipawa ambacho kinaitwa healing. Yeye analetewa wagonjwa kwa wingi, anawaguza wakipona, wakienda, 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 na haitishi kulipwa. Praise God. Kwa sababu yeye ametumia kile kipawa alicho nacho cha Roho Mtakatifu kwa njia nzuri. Bwana Yesu atukuzwe. Anatumia hicho kipawa kwa njia nzuri. Nataka tuangalie sasa maandiko sasa, tukimbie kwa maandiko sasa. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, First Corinthians chapter number 12. Nina Biblia ingine hapa inanifurahisha. Wakorintho wa kwanza mlango wake wa 12 na mstari wake tutasoma mstari wa 11. Wacha nikusomee tusikie venye maandiko yanasema. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule ni huyo Roho yule. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho yule mmoja, yeye yule akimwagia kila mtu peke yake kama apendavyo. Maana kama vile mwili mmoja nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tumenyweshwa Roho mmoja. Bwana Yesu atukuzwe. Katika huyo Roho sisi tulibatizwa na tukapewa vipawa tofauti, despite ya kwamba yule Roho aliyekuwa akifanya hiyo kazi yote ndani yetu alikuwa ni Roho mmoja na atabaki kuwa Roho mmoja, lakini ametuleta tukapewa vipawa different. Huyu akapewa kipawa cha uponyaji na huyu akapewa kipawa cha kuperform miracle zingine, kwa sababu huyu anaweza ponya na huyu anaweza fufua, na sio kusema sisi ni tofauti, sisi ni wa roho mmoja. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna yule ambaye anaweza kufunza, anasimama mbele yenu anawafunza kama wanafunzi. Na hapa ninataka tuelewe vizuri, ili uweze kufunza kanisa la Bwana si lazima uende shule, na munishike vizuri. Ili uweze kufunza kanisa la Bwana na uweze kufunza kama taifa la Kenya, si lazima uende shule. Ile yenye tunaenda shule ni ile yenye Kennedy anafunza. Huyu ni mwalimu wa college ya walimu, si ndio? Anafunza walimu vile wataenda kufunza wanafunzi wadogo, lakini yeye kusimama hapa na kupeana ujumbe wa neno la Mungu si lazima aende shule. Get me very clear. Roho Mtakatifu huwa anapeana kipawa cha kufunza. Unakuta mtu mwenye hajawahi ingia darasa ya mtu na alitufunza Bible mpaka tukaielewa. Bwana Yesu atukuzwe.
Nashukuru Mungu sana. Sisi na Kennedy tulifunzwa na mwalimu mmoja wa Bible ama pastor, alikuwa anaitwa Pastor Ngero. Pastor Ngero hakusoma ile masomo sisi tunasoma ya kwenda, unaenda nursery, unaenda primary, unaenda high school, unaenda college. Yeye hizo hakupitia, lakini ukikaa chini Pastor Ngero akufunze Bible utasikia kweli amekufunza kitu. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa sababu gani? The Holy Spirit ambaye aliingia ndani yake wakati aliamini, amemfanya mwalimu, na ni mwalimu wa Injili na ni mwalimu mzuri tunayempenda na anatufunza na mpaka wa leo. Ya, mengi ambayo tunajifunia ni yale alitufunza. Praise God. Wengine tulifunzwa Sunday school. Mimi nilifunzwa Sunday school na mwalimu mmoja, hata leo nimemwona akienda hivi, anaitwa Rudia ama Redia Wakamuri. Rudia hakwenda shule, lakini mimi niliketi kwa darasa yake ya Sunday school, akanifundisha vile Yesu alikuwa anaponya, vile Yesu everything yote ikastika hapa. Mimi mambo yenye nilifunzwa nikiwa mdogo ndio huwa ninafunza, kwa sababu iko wapi? Kwa kichwa. Na nilifunzwa na mwalimu ambaye wazungu wanaweza muita illiterate kwa sababu hakwenda darasa ya mwalimu kama yenye Karanja anaenda. Halo halo. Lakini yeye anaelewa maandiko na anaelewa kuyafunza. Praise God. Anaelewa kuyafunza. Huyu roho mmoja ambaye alitupea vipawa tofauti, ni roho ambaye hebu tuende, tulikuwa chapter 11, hebu tuende, huh? Tulikuwa 12. Wakorintho 12, tuanze mstari wa 27, musikize sasa. Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila kimoja peke yake, na Mungu ameweka vingine katika kanisa. Wa kwanza akiwa mtume. Praise God. Huyu roho ni yeye amepeana kipawa cha mtume kanisani, apostle. Akapeana cha pili kikiwa wa pili nabii. Na tushike vizuri, ni nabii ambaye anamsikiza Mungu na analeta ujumbe wa Mungu, na tunasikia kweli kwa hakika huu ujumbe umetoka kwa Mungu, kwa sababu Kenya tunayoishi na dunia tunayoishi saa hii, vituko na visarakasi zimejaa all over. Hii wiki kulikuwa na vituko ambazo tulikuwa tunajionea kwa TV na wengine kwa mitandao. Tukakuta nabii mmoja ambaye sitaki nimtaje, lakini mtamjua tu nikishamsema akisema yeye huwa anachati na Mungu na WhatsApp. Sizo unasikia ni drama na vituko. Yeye anachati na Mungu na WhatsApp, na ati huwa wana video call na Mungu anachukua, wana video call anamwambia, Mungu leo nimeshinda kabranga. Ni vituko na visarakasi. The same same nabii juzi hii mwaka ameongea mambo mengi na ni kama anafia tu. Apimwe vizuri. Huyo nabii anafia tu. Na sitamuita nabii tena, nitamuita mzee. Huyo mzee anafia tu. Kwa sababu gani? Anasema wakati dunia ilikuwa inaumbwa walikuwa pale na Mungu, na yeye ndio alikuwa amepewa kazi ya kupanga planet vile zitakaa. Hehe. Huyo si amefia tu. Huyo aende achunguzwe kidogo. Siingilii mtu, lakini unajua Yesu alisema tutawajua kwa matendo yao, tutawajua, si ndio? Na huyo tumeshamjua sasa, huyo tumuondoe kwa manabii, hiyo weka kando kwanza. Haya. Lakini huyu roho alipeana kipawa cha kwanza kanisani cha apostle, akapeana cha pili cha prophets ambao ni nabii, akapeana cha tatu cha walimu, akapeana cha tatu cha miracle workers, cha nne akapeana cha wenye kuponya, cha tano akapeana hiyo ya healing ni ya number 5. Namba 6 tunaenda ya wale ambao wanawasaidia wengine. Ya saba ni wale ambao wako na uongozi. Hata uongozi wa kanisa unapeanwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa sababu kuna watu wamefika kiwango Wanajipiga kifua, wanatakanga tu wapewe uongozi ya kanisa, na akiona hii kanisa apewi uongozi, anahama anaenda ile ingine. Mnawajua, eh? Akienda ile kanisa akiona hiyo amechujwa kuwa kiongozi, anahama anaenda ile ingine. Na kuna watu najua watakuja hii kanisa hivi karibuni, na wakikuja tutawaambia wakae pale waongozwe na wengine. Hawa watu hawatatuongoza kwa sababu tuko na habari mahali walikuwa hiyo kanisa yao wameharibu juu ya kunyang'anywa uongozi. Haya, namba 8 na ndio ya mwisho. Roho amepeana kanisani wale ambao wananena na lugha na wale wanatafsiri hizo lugha. Na unajua hii ya namba 8 ndio huwa tunaichukua ikiwa ya first priority, hizi zingine tunaweka huko nyuma. Ni vizuri tuelewe maandiko na tufanye kulingana na yaliyo mapenzi ya Mungu. Hebu nikusomee hiyo verse 27 and verse 28. Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila kimoja peke yake. Na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mtume, wa pili nabii, wa tatu walimu, kisha wa miujiza, kisha wa karama za kuponya, kisha wasaidianao, kisha maongozi, yani leadership, na ya mwisho aina za lugha. Hiyo ni Paulo anaeleza kanisa la Wakorintho vile ambavyo Roho Mtakatifu akiingia kwa kanisa. Nilisema kama Roho hayuko kwa kanisa, hiyo kanisa ni dead. Lakini akiwako, unakuta kuna hizi karama ameziachilia kanisani, na unaweza angalia huyu mtu. Kuna mtu aliniambia hivi, ukiwa pastor lazima uwe unaonyeshwa mambo. Nilimwambia enda usome maandiko vizuri. Bwana Yesu atukuzwe. Sio pastor wote huwa wanaonyeshwa, ni yule ambaye ana hii karama ya unabii. Bwana Yesu atukuzwe. Mwenye hana unabii hawezi onyeshwa, na sio kusema ati kwa sababu wewe sio nabii wewe si pastor. No, wewe ni pastor na uliitwa na wewe ni pastor kweli. Bwana Yesu atukuzwe. Na sio kusema pastor lazima adictate hizi vitu zote 8 zenye tumesikia, lazima adictate. No, yeye anahusika mahali ambapo Roho amemweka. Labda kuna mwenye amepewa gift of healing, yeye anaponya watu, anaponya wakienda, anawaponya wakienda. Lakini utakuta ikifika ni yeye kusimama kuhubiri ama kufunza, ako zero, poor, very poor. Hakuna kitu anaweza wafunza muelewe. Mnanielewa watu wa Mungu? Bwana Yesu atukuzwe. Kwa sababu yeye hajapewa kipawa cha teaching, to be a teacher. Yeye hayuko hapo. Yeye ako pale kwa healing. Kuna kanisa moja nilienda upande wa Western. Nilikuwa nimealikwa na pastor wa huko niende nihubiri kesha. Na nikahubiri. Nikahubiri, nikahubiri, nikahubiri. Kufika asubuhi, Wakristo wa hiyo kanisa walinililia machozi. Machozi kabisa. Wakaniambia, pastor, usiende. Usiende, tunataka ukuwe pastor wetu. Kwa sababu vile tumesikia usiku wa leo, hatujawahi sikia tangu hili kanisa lilifunguliwa. Nikawauliza, aje? Sisi hatujawahi funzwa. Sisi tunafikanga tunaanza kutolewa mapepo. Nikajaribu kung'ang'ana na hawa watu, nawaambia mimi naenda kwetu, sikuwa nimeaga watu wa bandi, mimi wacha niru. Wanasema hapana, tunataka ukuwe pastor wetu hapa na tutapigia mpaka bishop saa hii tumwambie wewe ndio tunataka ukuwe pastor wetu. Nikawaambia hapana, hii mtaanza kunipiganisha na pastor wenyu, kwa sababu pastor wenyu ako na gift ya nini? Ya healing, na ako na gift ya unabii, na mimi hiyo sina. Hiyo ukigojea ni kutolea unabii, utagoja mimi labda nipewe unabii moja mwaka mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Hiyo utakuja kwangu, na kwangu ukikuja mimi nitakwambia kaa chini nikufundi. Hata ile ya kuhubiri nikitoa jasho hiyo sina. Mimi niko na hii ya mkae chini niwafundishe pole pole. Pole pole. Bwana Yesu atukuzwe.
Ni vizuri kuyaelewa maandiko na kujua kile ambacho Roho wa Mungu anasema. Bwana Yesu atukuzwe. Paulo anatufunza aina tatu za vipawa ambazo Roho Mtakatifu huwa anapeana kanisani. Sasa wacha nikuguzie hizo vipawa tatu venye nilikuguzia tu, ili tuweze kumaliza funzo la leo. Vipawa za kwanza ni za speaking, na hizi za speaking ndio zimewekwa aina fulani ya watu pale ndani. Ya kwanza ni prophecy. Prophecy inakuja through speaking. Bwana Yesu atukuzwe. Haya, kuna teaching. Wale ambao wanafunza wanakuja wanafunza through nini? Speaking. Kuna ingine inaitwa word of wisdom, inapeanwa na Roho Mtakatifu. Mtu anapeana neno la hekima, na neno la hekima analipeana through nini? Speaking. Number 4, kuna word of knowledge. Knowledge na wisdom ni kama zinakaribiana, lakini si kitu kimoja. Na pia kuna yule ambaye anapeana warning, anawatahadharisha watu wa Mungu akiwaambia kuna jambo ambalo mkifanya hivi kutaharibika, mkifanya hivi kutaharibika. Anapeana warning. Huyu ni mtu ambaye anapewa kipawa cha speaking. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kwa grupu ya pili ambayo ni ya vipawa ambazo tumesema ni za sign, gift of sign, za ishara. Na ishara ya kwanza ni healing. Kuna mtu ambaye ameponywa na tunaona kweli ameponywa. Huyu mtu alikuwa mdhaifu, na hii naweza sema mimi hii niko nayo hii. Kama wewe ni mgonjwa nitafute. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna shosho mmoja anaishi hapa center, na huyu shosho ni wa Catholic. Wacha niwaambie sasa mambo sasa. Huyu shosho ni wa Catholic na yeye ni wa familia yetu. Huyu shosho hana hata namba yangu, anaambia watoto wake mpigie Pastor Karanja simu, niko na haja naye, na mumwambie kesho akuje kwangu asubuhi saa 1, namtaka kwangu. Mimi nakimbia kwa shosho, najiuliza nini imetokea. Shosho akaniambia hivi, mimi hii band najua wewe ndio pastor ule anaombea mtu anapona, na ninataka ujitayarishe. Wednesday tunaenda na wewe Timboroa, kuna pasta yangu ako huko, yeye ni pasta lakini saa hii haamuki, ni mgonjwa flat, na nitaenda na wewe uende umuombee na najua ataamka. Nikaambia shosho tutaenda. Wednesday asubuhi niliamkia kwa shosho, tulikunywa chai na yeye. Shosho akaambia mjukuu wake, gurumisha gari. Shosho ako na gari, gurumisha gari twathiĩ Mugumo-inĩ. Tukashika njia vurururu, Timboroa huko mbele Mugumo-inĩ huko. Tukaenda tukakuta huyo pasta haamuki, ako flat kwa kitanda. Nakwambia niliombea huyo pasta nikamwambia inuka katika jina la Yesu uende ukahubirie watu wa Mungu. Pasta akaamka. Pasta akaenda akaketi. Tukaletewa chakula sasa tukakula. Tukakula mpaka pasta. Sasa wakati sisi tunatoka, pasta alitusindikisha mpaka kwa gari. Sasa kufika band, shosho akaanza kuambia watu sasa, mimi kama kuna mtu ninaogopa ni Pastor Karanja. Aliombea mwingine alikuwa nakufa akafufuka na akatusindikisha. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii ukicheza na mimi huyo shosho atakunyonga. Huyo shosho saa hii. Hey, hata tuna siku nyingine tulikutana pale center hapo hivyo katikati. Alianza kuita watu, kujeni msalimie huyu pasta. Mimi ni wa Catholic lakini huyu pasta huyu chef na yeye huyu. Bwana Yesu atukuzwe. Mwathani agocwo. Kuna watu ambao wamepewa gift of healing. Ya healing tutaona na macho, mtu amepona. Na ile maneno ilileta sana huyu nabii wa hii wiki aongelelee sana, ni kwa sababu alikuwa amesema kuna watu aliponya mpaka ukimwi, na sasa ikaendwa mpaka ile hospitali hawa watu walipimwa, ikasemekana even before hawakukuwa na ukimwi. Na kwa rekodi ya watu wenye wako na ukimwi kwa those hospitals zote, hawa majina yao haiko. That's why ikaleta debate kubwa na mambo mengi. Lakini Ni vizuri tuelewe kama kanisa, Roho Mtakatifu akiwapo pale kanisani atapeana hizi vipawa tofauti, na ndio maana huwa nashindwa kwa nini watu wapigane kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama wewe Mama Maina, wewe una kipawa cha kuponya na mimi sina, wewe ponya watu, saidia watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui tunapigania na wewe nini? No, ni wakati wa kuponya mimi nakaa pale, wewe unaponya watu. Wakati wa kuhubiri mimi nakuja napeana neno. Kuna mtu mwenye ni pastor lakini akisimama kuhubiri mtatoka nje nyinyi wote. Ana bore, hana content. Bwana Yesu asifiwe. Hana kitu, ako flat kabisa. Lakini wacha nikwambie, kama ni kuombea watu, yeye ako namba. And that's why nikaambia wale wa kanisa ya huko Western ya kwamba pastor wenyu amepewa kipawa tofauti na mimi. Mumushike vile alivyo, na hapa kwenyu magonjwa haitawahi ingia. Mumushike vile alivyo, na unabii itakuwa ikitolewa hapa na mambo yenu yanasonga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ni vizuri tuombe Mungu awape mtu wa kuwapea neno, kwa sababu wanafikanga tu na mapepo zinaanza kutolewa. Sasa wanao upande ya neno wamekwama sana. Kuna wale wa healing, kuna wale wa performing miracles. Na hii huwa nafurahia Archbishop wetu, Mungu amempea hii neema na hii kipawa ya kuperform miracles. Na alianza na kuombea miguu yake. Tulisikia yeye kitambo alikuwa mpaka anakosa kiatu ya kuvaa kwa soko. Mguu yake ilikuwa excess. Na aliombea na watu wakakuja kujionea venye ina shilingi. Ili shilingi mpaka ikakuwa mguu yenye inaweza ingia kiatu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mtu ambaye hana miguu, unasema amee miguu katika jina la Yesu, na unaona miguu inafanya chui, inamea. Huyo ni mtu ambaye amepewa hiki kipawa cha performing nini? Miracles. Bwana Yesu asifiwe. Anafanya a miracle after a miracle. Na lakini si miracle zile za Dea. Dea alikuwa anasema wamama wakienda kanisa yake kana. Wakienda kanisa yake kana. Mpaka ule mwenye ni shosho kabisa na watu wanaona huyu ni shosho. Kana. Kana ni mtoto Kennedy. Haya. Pia kuna ile ya speaking in tongues na mwingine wa interpreting the tongues. Hizo zinakuja kwa gift of, oh, no. Hizo zilikuwa kwa gift of speaking. Lakini huyu wa interpreting bado tunamuona na macho. Hizo ni gift of sign. Gift of sign. Group ya tatu na ni ya mwisho ya vipawa ni gifts of serving. Kuna mtu ambaye amepewa kipawa ya kwanza faith, ya imani, kama Ibrahimu. Na Ibrahimu imani yake alishikanisha na kutoa hizo mbili. Kuna mtu hatoi na akiona watu wengine wanatoa ako na uchungu sana. Ako na uchungu na anaenda akisema, hata hawa watu wa hiyo kanisa wĩra wao no kũrĩa mbia, no kũrĩa mbia, no mbia matwĩtagia. Bwana Yesu asifiwe. Yeye hajui ya kwamba kuna watu wana kipawa na wamewekwa hicho kipawa na Mungu cha giving, na the more ana give the more anaongezewa. Ukikunja mkono hivi, wacha nikuambie hii ni siri, ukose kuachilia. Shilingi 5 zilikuwa hapa, umeendelea tu kushikilia kushikilia kushikilia. Bwana Yesu asifiwe. Naweza tafuta hata nitafute hata shilingi 5, siwezi kosa kwa mfuko. Niko na pesa hapa, mnaiona eh? Niko na pesa, sijui nitafanya example na nani. Wacha Sunday school mmoja akuje. Kuja. Napigiwe makofi anapokuja. Kuna Mungu ambaye anataka kunipea. Maybe Mungu anataka kunipea 50. Na hii yenye niko nayo hapa ni 20 bob. Bwana Yesu asifiwe. Hii nimekamata tu, sitaki kuachilia.
Na huyu ako hapa na mi naona ako na taabu ya inatoshana na shilingi twe, na hiyo 20 niko na, lakini sitaki kuachilia ili yeye achukue. Hebu jaribu kuchukua hii 20, jaribu kuichukua, jaribu kabisa, jaribu kuchukua. Lakini mimi nimekuamilia ne gudi jiro. Unajua hii gudi haionyeshi pande yenye ni nyeupe, inaonyesha yenye ni nyeupe. Gudi jiro kabisa. Anajaribu, anajaribu, lakini haiwezi toka, haiwezi toka. Pigiwe makofi. Lakini kumbe Mungu alikuwa anataka nikunjue mkono, yeye achukue. Hebu chukua. Na umefanya vizuri. Unajua kuna watu wengi lakini hawakukuja, wewe ukakuja. Enda naye. Apigiwe makofi. Ona, labda Mungu alikuwa anataka nikunjue, huyo achukue, naye Mungu awekelee ingine, ndio nikikunja kuwe na kuna haki. Lakini Mungu atawekelea aje na haifunguliwi, imekaa hivi, atawekelea wapi? Mnanielewa eh? Kuna watu ambao kuna vipawa za kuserve. Kuna mtu anapenda kupeana, na hiyo ni kipawa alipewa na Roho Mtakatifu, na huwezi mubadilisha. Anapeana naye Mungu anamuongezea. Wacha nikuibie hiyo siri. The more unatoa, ukikuwa faithful Kennedy kwa 10% usikose kutoa, utaona kama Mungu atakuwa mchoyo kwako. Lakini kama utakuwa mchoyo kwa Mungu, mpaka unaenda kwa store ya Mungu unaiba 10% sio yako, hiyo ni ya Mungu. Unaenda kwa Mungu unatoa kwa store ya Mungu, unakula, unajiwekea, inakuja kumaliza zako zote. Unajiuliza kwa nini nilikuwa kazi ya maana na hii kazi nilistruggle sana kuipata, lakini unakuta barua, umeletewa barua ya kusimamishwa kazi. Why? Haya, wacha nisiongee sana. Kuna wale ambao wamepewa kipawa cha kuserve in leadership. Unakuta huyu mtu akiwa chairman, akiwa secretary, mipango inaenda vizuri sana, records zinapangwa vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta records zinapangwa vizuri sana, hakuna kitu kinaharibika. Lakini kuna mwingine ukimpatia kuna kwama, penye tu unampatia hiyo inafungwa, ukimpatia biashara hiyo biashara inafungwa, ukimpatia anything, akienda kwa chama ya wakina mama ama chama ya kikundi ya hapo kijijini, chama inaisha kwa sababu yeye hana gift of leadership. Kuna ile ya evangelism, kuna ya pastoring, hizo mbili zinapelekana. Huyo amepewa kipawa ya kuserve. Akiwa pasta anaserve watu. Unakuta kuna pasta mwenye anapigiwa simu, mshirika wake ako na taabu, lakini yeye hawezi choma mafuta ya shilingi 100 kwenda kwa huyo mshirika. Kwa sababu nini? Yeye alienda kukuwa pasta kwa kusukumiwa, kwa kulazimishwa, ama kwa kusikia ati kwa upasta kuna pesa, sasa akakuja hapo. Lakini hakukuwa pasta kwa sababu aliitwa na amepewa kipawa na Roho Mtakatifu cha evangelism ama cha pastoring. Bwana Yesu asifiwe. Nyingine ni ya mercy, kuhurumia watu. Kuna mtu ana huruma kabisa, lakini asikuwe kama mimi. Mimi wakati niliwaambia siku hizi huwa nacheza comedies. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati wa kucheza comedy na kuna wakati wa kuhubiri. Usinione ufikirie bado ni comedy ninafanya. Sasa hii ni kuhubiri na hubiri na naleta neno ambalo nina ni very serious. I'm in a very serious business now. Haya, lakini kuna wakati ninafanya comedy na kuna wakati nilikuwa nafanya comedy nikiwa daktari, na mgonjwa mmoja akakuja akiwa ameumwa na nyoka na ananiambia mimi nimeumwa na nyoka daktari, na mimi namwambia imekuuma wapi? Badala ni unajua kuna kesi ya nyoka ni emergency. Mtu akifika anafanyiwa first aid kabla hata hamjajua jina yake ni first aid ama namna gani? Lakini sasa mimi pale naanza kumuuliza unaitwa nani, uko na miaka ngapi, nikiandika umeumwa wapi? Haya, hiyo nyoka ilikuwa inafanana aje? Alafu to another extent naanza kumvunja moyo, kumwambia wewe kwisha. Kama ilikuwa ile nyoka kubwa ya black, wewe kwisha. Badala nimtie moyo, Nimfunge, nimfanyie first aid haraka kabla ya matibabu mengine, kama sitayaweza nipeleke kwa daktari mwingine. Mimi chenye nilifanya ni kumchekelea na kumvunja moyo. Tusikue watu wa aina hiyo. Although kuna mtu ambaye amepewa that heart of merciful. Mnanielewa? Roho Mtakatifu akiwa ndani yake ako na that mercy. Na ya mwisho ambayo ni ya serving ni visions. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye anapewa vision na hataki kureveal kwa watu, lakini huyu ambaye amepewa vision na Roho Mtakatifu anaiachilia kwa watu, anawaonyesha ya kwamba mwezi fulani na mwaka fulani ninaona hiki na hiki kitatokea. Bwana Yesu asifiwe. Na anatupa nafasi ya kujiandaa kwa sababu ya zile vision ambazo Mungu amempa. Leo nimeongea mambo mengi, lakini katika hayo yote nilikuwa naongea about aina tatu ya vipawa ambazo Roho Mtakatifu anapeana. Vipawa za kwanza, grupu ya kwanza ni zile ambazo tumesema ni za speaking. Za pili, vipawa ambazo zinapeanwa na Roho Mtakatifu ni za ishara, za signs. Na za tatu ambazo ni za mwisho tumeangalia ni za serving. Bwana Yesu atukuzwe. Leo sikuwasomea maandiko mengi, lakini natumai kwa yale ambayo machache tumenena nanyi imekuwa ya baraka. Bwana Yesu atukuzwe. Hebu tumalize na kitabu cha Warumi 12. Warumi 12, Romans chapter number 12. Sorry, hii Bible ya mtandao wakati mwingine huwa inakararia, inaenda mahali ambapo haukutaka iende. Naenda kitabu cha Warumi 12 ndio tunamaliza nayo, mstari wake wa 6. Tuangalie mstari wa 6. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliopewa, ikiwa unabii, utoe unabii kwa kadri ya imani; ikiwa huduma, tuwepo katika kuhudumu katika huduma yetu; wenye kufundisha katika kufundisha kwake, o mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu moyo kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu ambao tutatumia karama ambazo tumepewa vizuri, na jina la Bwana litatukuzwa katika yale yote ambayo tunayatenda. Naomba tusimame kwa miguu, tuingie kwa maombi, tujiombee, tumwambie Roho Mtakatifu atusaidie. Wewe mwenye haujajua karama yako ni gani kanisani, ambia Mungu akusaidie ili uweze kuelewa. Na tukiwa kila mtu anasimamia karama yake vizuri, hatutakuwa na stress, hatutakuwa na kusumbuka, kwa sababu kuna yule amepewa ya kusimamia ama ya leadership, na kuna yule ambaye amepewa ya kuponya, kuna yule ambaye amepewa ya kuhurumiana, kuna yule mwenye amepewa kama gani ingine tumetaja ya kufunza. Kuna yule amepewa word of wisdom. Akikaa hapa atupatie word of wisdom, tutatoka hapa tukiwa na hekima. Sio lazima ni pastor tu atasema, no, kuna mtu amepewa wisdom na ako miongoni mwetu, na akiwa hapa ni wa msaada kwetu. Ni venye sisi hatumpei opportunity. Tumekuwa madikteta, hatutaki kusikia fulani ata watu watamsikiliza sana kukushinda wewe. Unajua hiyo ndio inamaliza kanisa la Bwana. Mungu atusaidie na atuwezeshe katika jina la Yesu. Naomba tuinue sauti zetu. Naomba tuinue sauti zetu katika maombi, kila mmoja aweze kujipeleka mbele za Bwana ajiombee, na kisha baadaye nitaweza kutamatisha hicho kipindi kwa maombi. Twende mbele za Bwana kwa njia ya maombi katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja aweze kuinua sauti yake mbele za Bwana tukiwa na wingi wa imani ya kwamba Bwana atatenda, Bwana atasimama na wewe. Mungu wa mbinguni na huyo Roho wa mbinguni ambaye ana uwezo na mamlaka analishukia kanisa la Bwana na kuleta vipawa tofauti, akushukie mchana wa siku ya leo na kukupa kipawa cha ajabu ambacho kitakuwezesha kuserve katika kanisa la Bwana katika jina la Yesu Kristo. Iwapo Bwana atakupea kipawa cha uponyaji, kusiwe na wengine ambao wataweza kukiinukia hicho kipawa. Uwe mtu ambaye ataponya wengi in the mighty name of Jesus. Tutangaze mchana wa siku ya leo, wale ambao watapewa vipawa za kuhurumiana wahurumie watu wa Mungu ili kanisa la Bwana lisimame. Wale watapewa vipawa za kuona maono waone maono, na sisi tushike hayo maono na tuweze kusonga nayo ili ufanisi upatikane katika kanisa la Bwana. In the mighty name of Jesus. Wale ambao watapewa vipawa za kufunza watufunze ili tuweze kuyaelewa maandiko. Wale watapewa unabii, unabii wao uandamane na neno la Mungu, uandamane na sauti kutoka mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Na sisi tutakaposikia huo unabii na tutii yale ambayo Bwana ametuambia, Bwana atupeleke viwango vipya. Mungu wa mbinguni atupeleke viwango vipya. Baba wa rehema atupeleke viwango vipya kwa utukufu wa jina lake, katika jina la Yesu Kristo. Reka maganda mazia, reka maganda mazia, reka maganda ma. Tutangaze ya kwamba kila aina ya kipawa ambacho kinashushwa na Roho wa Mungu katika kanisa lake kiwe katika kanisa hili, kiwe katika madhabahu haya, kiwe katika madhabahu haya katika jina la Yesu Kristo. Wengine wajazwe na Roho wa Mungu wanene katika ndimi, na wengine wanene yale ambayo yalinenwa na wengine watafsiri in the mighty name of Jesus. Tuweze kuelewa mbingu inasema nini, na tutaweza kusonga mbele na kusimamishwa vizuri katika misingi iliyo imara katika jina la Yesu Kristo. Baba atusaidie na Mungu wetu atusaidie katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana wa mbinguni, asante Mtakatifu wa Israeli, kwa sababu huwa unasikia na huwa unajibu. Mchana wa siku ya leo tumesimama katika madhabahu haya tukitangaza ya kwamba kila kipawa ambacho umeachilia katika kanisa lako kifanye kazi katika madhabahu haya, kifanye kazi katika madhabahu haya, kifanye kazi katika madhabahu haya katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ambayo huwa inakuja kuharibu kanisa la Bwana na kuharibu vipawa za watu wa Mungu zisifanye kazi. Tunaondoa kila aina ya uganga na uchawi na roho za kufunga watu wa Mungu na roho za kishetani ambazo zinapinga madhabahu ya Mungu yasisimame vizuri na kila aina ya kipawa. Tunatangaza neema kwa kila mmoja wetu, neema ya ajabu katika kazi za mikono yetu, neema ya ajabu katika kanisa la Bwana, neema ya ajabu kwa watoto wetu, neema ya ajabu kwa majirani wetu, katika jina la Yesu Kristo Bwana tumeomba, amen, amen. Nataka tumtolee Mungu sadaka zetu, nataka tutoe sadaka zetu. Wale ambao wanatoa kwa njia ya simu, nataka niwape nambari za simu ni 0740. Wale ambao wako kwa mtandao, nambari zimeandikwa pale kwa skrini yako ni 0740 80 93 11, 0740 80 93 11, 0740 80 93 11, 0740 80 93 11. Kuna wale ambao wanatufuatilia live, naona kuna John Muthenji, naona Joyfrey Maina, naona Steven Ndegwa, natumai anawatch akiwa Nairobi. Kuna Isaac Mwaura anawatch akiwa Kericho. Kuna Joseph Mwangi anatuwatch akiwa Eldoret Town. Tuna ndugu yetu anaitwa Emmanuel Maraba, anatuwatch akiwa Qatar. Kuna Joash anatuwatch akiwa maeneo tu ya I think Rokoine, na kuna wengine wengi. Mwenyezi Mungu awabariki sana na watende mema kwa utukufu wa jina lake. Yeye ni Mungu mwaminifu, ni Mungu anayetenda. Na naomba usiweze kulog out kama hujatoa sadaka yako. Usiweze kulog out kama hujatoa sadaka yako. Nambari za kutoa sadaka ziko pale kwa screen ni 0740 80 93 11, 0740 80 93 11. Nataka tuweze kutoa sadaka zetu, na tunapotoa sadaka nataka kwanza niombe kwa sababu ya hizo sadaka. Acha niombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo tunakuabudu na kukutukuza kwa wema wako na ukuu wako na uaminifu wako mwingi. Asante Bwana kwa sababu ya kila mmoja ambaye ulimleta katika madhabahu haya, na hata kuna yule ambaye yuko pamoja nasi lakini ako maeneo ya mbali. Baba wetu na Mungu wetu, unawaelewa, unawafahamu. Naomba hizi sadaka zote ambazo tunazileta katika madhabahu mchana wa siku ya leo ziwe kumbukumbu mbele za uso wako Bwana, ili wakati ambapo Ibilisi atatufinyiria, tukikumbusha dhabihu ambazo tulileta katika madhabahu, Baba unatuokoa. Na kupitia kwa hizi dhabihu pia Baba, ninanena baraka kwa mashamba, baraka kwa biashara, baraka kwa kazi zote za mikono ya kila mmoja ambaye anatoa. Wale ambao Bwana walikuwa wamefinyiliwa na wale walikuwa wamekosa kazi, dhabihu hizi naomba ziwatetee mbele za utukufu wako, mbele za kiti chako cha enzi Bwana, ili wapokee nafasi za kazi katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao walikuwa wamekosa watoto wapate watoto, wale walikuwa wamekosa afya wapokee afya yao kupitia kwa dhabihu hizi. Kila aina ya magonjwa na ikemea katika jina la Yesu. Wale ambao Bwana wanakutolea kwa uaminifu fungu lao la kumi, naomba Baba ubariki zile ambazo zimebaki 90 kwa utukufu wa jina lako, iwe ya msaada kwao, iwasimamishe, iwatetee mbele za uso wako katika jina la Yesu Kristo. Na wale wote ambao Bwana wanakuhitaji mchana wa leo wakuone na wakufahamu na wawe na ushuhuda mbele zako ya kwamba wewe ni Mungu na umewatendea. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana tumeomba, amen, amen, amen. Tuendelee kutoa sadaka zetu, tuendelee kutoa sadaka zetu, tuendelee kutoa sadaka zetu katika jina la Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hiyo. Wale wa online, Mwenyezi Mungu awabariki sana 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 sana. Muendelee kuwa waaminifu kwa Mungu na Mungu atakuwa mwaminifu kwenu. Na waombea kwamba mtaendelea kuwa wa baraka kwetu na kwa wote. Naona dada yetu Milika anatuwatch akiwa Nakuru. God bless you, God bless you. Na wengine wote ambao wameendelea kusema hi pale na kulike, na pia naomba tuweze kushare mahubiri yetu kwa wingi, na baada ya hili mahubiri haya yote ya siku ya leo yatakuwa kwa YouTube channel yetu ya Christian Foundation Fellowship Burnt Forest, yatakuwa pale na itakuwa ya baraka sana. God bless you, God bless you, God bless you.